Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito Brown, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Maneno yamekuwa ni mengi sana ndani ya soka la hapa Tanzania, hasa pia kwenye mchezo wa watani wa jadi uliochezwa siku ya Jumapili uliokutanisha Yanga dhidi ya Simba. Ukiachana na matokeo ya mchezo wenyewe ya kufungana goli 1-1, kwenye mchezo huo gumzo alikuwa ni mwamuzi ambaye ndiye alisimamia dakika 90 za mpambano huo ambaye ni Ramadhani Kayoko. Ramadhani Kayoko huenda pia wengi walimzungumzia kiutofauti, hasa kwa namna ambavyo alikuwa hajali ukubwa wa timu. Yeye ukifanya makosa anakuwa moja kwa moja anatoa kadi. Alafu pia kitu kingine alichokuwa anakifanya Ramadhani Kayoko ni kuwatisha wachezaji, kuonekana kwamba yeye ndiye mwalimu au yeye ndiye msimamizi wa sheria 17 za soka. Tuliona namna ambavyo kadi zinatolewa kama njugu kwenye mchezo huo. Kwa upande wa klabu ya Simba wao walipata kadi 5, lakini pia kwa upande wa klabu ya Yanga wao walipata kadi 4. Kwa hiyo jumla zilikuwa kadi 9. Ni moja ya rekodi ambayo aliiweka kwa upande wa Ramadhani Kayoko kwenye soka la Tanzania, hasa pia kwenye mchezo huo wa watani wa jadi. Mara nyingi tumekuwa tunaona waamuzi wengi wamekuwa wanatetea tetea, lakini yeye kwa upande wake ilikuwa ni tofauti. Sasa wengi walikuwa wanazungumza kwamba hivi na hivi, lakini haijaishia hapo kwamba kuzungumzwa ndani ya Tanzania tu, lakini pia Ramadhani Kayoko ameenda mpaka kimataifa, yani mtandao rasmi wa FIFA. Waliweza pia kumposti japo ya posti hiyo pia kwa sasa wameiondoa, lakini bado ni posti ambayo ilifuatiliwa zaidi kwa muda mfupi kwenye mtandao rasmi wa FIFA. Utaona pale kwenye FIFA.com namna ambavyo wameandika wakiwa wameposti pale upande wa picha ya mwamuzi Ramadhani Kayoko, huku pia wakiandika kwamba one of the upcoming referees respect Wednesday appreciation. Ni kitu ambacho amekiandika FIFA kwa upande wa Ramadhani Kayoko, huku pia kwamba wanamfuatilia na wameweza kueleza kwamba ni moja ya marefa ambao wanakuja na kufanya makubwa ndani ya soka la dunia hii. Kwa hiyo pia huenda pia Ramadhani Kayoko akawa amejijengea mazingira ambayo yatakuwa ni mazuri ya kuweza pia kutazamwa na kupelekwa kwenye michuano mikubwa ambayo inaandaliwa na FIFA, lakini pia ambayo inaandaliwa na shirikisho la soka hapa barani Afrika. Kwa hiyo jambo limekuwa ni kubwa, wengi pia huenda walichukulia tofauti, lakini pia upande wa FIFA wameliona na wamechukulia kwa ukubwa kwamba ni moja ya mwamuzi ambaye alifanya vizuri kwenye mchezo huo. Kwa upande wako pia una kipi ambacho unakikumbuka kwa Ramadhani Kayoko alichokifanya kwenye mchezo wa watani wa jadi Jumapili hii? Toa maoni yako nami nitapitia. Asante.